Breaking news.
Gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ameweza kuvamiwa ghafla licha ya yeye kuwa gavana, licha ya yeye kuwa mwana ODM kwa muda mrefu, licha ya yeye kuwa mtetezi wa haki za binadamu. Nani amemvamia baada ya kuonekana kuikataa kuiunga mkono serikali jumuishi ambayo iliundwa kati ya Raila Odinga na rais wa sasa William Ruto? Naomba tusikize haya matamshi. Sauti hii ndiyo inaenda kuunga mkono hasa kwa mazungumzo ama uchambuzi ule ambao tunaenda kuchanganua katika kanda hii. Tumsikize waziri wa fedha ambaye ni John Mbadi. Wakati mmoja alikuwa mwana ODM, lakini kwa serikali jumuishi akateuliwa kuwa waziri. Tusikie vile anamvamia James Orengo na kumshambulia pakubwa. Tusikize.
My friend, my senior in politics, someone I respect a lot, Paul James Orengo. I want to remind Orengo that the team he is tangatangering with out there, none of them has been in politics for more than 10 years. He is the only mzee among confused lot of some youth who don't know where they are going and where they are coming from. You cannot tell us that Oburu cannot be party leader and you are not offering solution. Mr. James Orengo, Oburu left for you the position of Senator Siaya. Oburu did not contest against you as Governor Siaya. Please respect Oburu also.
Sauti hiyo ni ya waziri John Mbadi, amemshambulia gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, huku akisema ya kwamba anatembea na vijana ambao hawajakomaa kwa siasa, hawajakaa zaidi ya miaka 10 na yeye ni mzee. Kisha baadaye anasema yeye ya kwamba anadai Orengo is confused kutembea na vijana hawa na hawajui wanakotoka na wanakoelekea. Nataka sasa tuchanganue kwa undani mbona anamshambulia James Orengo ambaye ni gavana wa kaunti ya Siaya. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama jambo kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza usubscribe na uwashe kengele. Karibu tuzame kwa undani. Kwa nini Mbadi ambaye ni waziri wa Rais William Ruto anamvamia James Orengo? Point number 1. Sifuna factor. Sifuna amechipuka na siasa ambazo zinahusisha vijana wa Gen Z wengi zaidi, na Sifuna aliweza kufanikiwa kufanya mikutano miwili Kitengela na Amalemba Kakamega. Orengo amekuwa akitembea na Edwin Sifuna, Babu Owino, Anthony Kibagendi, Richard Onyonka na viongozi wengine akina Clive Gisairo ambao wanaonekana kuwa waasi katika chama cha ODM. Sasa kwa sababu mrengo wa Edwin Sifuna ambao unajulikana sasa hivi Linda Mwananchi, yaani wale ambao wanajali maslahi ya wananchi husika katika taifa la Kenya. Sasa jambo hili limeweza kuwauma wale ambao wako katika serikali jumuishi, ndio maana wanarusha vijembe kwa gavana wa Siaya James Orengo, kwa sababu wanaamini kwamba huenda Edwin Sifuna ataenda na numbers nyingi hasa katika sekta ya siasa. Hata ikifika 2027 ikiwa ODM itaungana na UDA, itakuwa kizungumkuti kushinda viti nyingi humu nchini kwa uwepo wa Edwin Sifuna ambaye sasa hivi anaongozwa vile anaendesha siasa kupitia gavana James Orengo. Point number 2, kwa nini Mbadi anamvamia na kumshambulia Orengo? Number 2, broad-based government factor. Kwa sababu ya serikali jumuishi, kwa sababu uwepo wake, Mbadi hangekuwa waziri sasa hivi. Aliingia katika serikali jumuishi kupitia Raila Odinga ambaye ametutangulia mbele za haki, na sasa lazima atetee serikali ambayo iliweza kumkabidhi kazi ya kuifanya kama waziri.
Ndio maana anarusha vijembe na kushambulia James Orengo kwa kile ambacho anakifanya, na yeye amekataa kuunga mkono serikali hiyo jumuishi. Na sasa lazima yeyote penye unamumunya asali lazima utaunga mkono. Na sasa Mbadi ukimtazama anajaribu kutetea serikali ambayo anayoihudumia sasa hivi ambayo ni ya Rais William Ruto. Kwa hivyo siwezi kumlaumu ama kumwekea makosa kwa yale ambayo anayoyafanya, kwa sababu anafanya ili kujifaidisha yeye mwenyewe kibinafsi kulingana na kazi ambayo anaifanya. Na wakati unateuliwa kuwa waziri, you must, whether you like it or not, be loyal to appointing authority. Hicho ndicho anafanya sasa hivi. Number 3, Oburu Odinga's leadership. Hayati Raila Odinga wakati ameenda vile ameenda, Oburu Odinga aliweza kukabidhiwa mamlaka ya kuongoza chama cha ODM. Orengo hajakubaliana na jambo hilo. Sasa kwa sababu hajakubaliana naye, ndiyo maana wanajaribu kumupinga na kumrushia vijembe kwamba hawezi kuendelea kulaumu uongozi wa Oburu Odinga, na imefika wakati wanastahili kuunga mkono Oburu Odinga ili kuendelea na siasa zake na kuongoza chama cha ODM na kuongoza wengine kufanya makubaliano hapa na pale ama mazungumzo na chama cha UDA kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027. What do you think? Kulingana na wewe, John Mbadi kumkosoa James Orengo ambaye ni gavana na mkubwa wake kwa muda mrefu sasa, haswa katika sekta ya siasa, anakosea? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button at this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload at the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this a channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being all of the heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.